Shalom, shalom watu wa Mungu, tunawasalimu tena katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu aliye hai. Sifa zimrudi Bwana Yesu. Leo ni siku njema tena ambayo Bwana ametuwezesha na kutuneemisha tuonekane mbele za wapendwa wetu mnaochangia pamoja nasi neno la Bwana na mesaje ya Bwana. Leo katika siku ya leo, siku tarehe 17 mwezi huu wa 6 mwaka huu wa 2023, nimepewa ujumbe huu na nikaona ni vema niufikishe kwenu wapendwa ambao mnaoshirikiana nasi katika kulisikia neno la Bwana. Na ujumbe huo unasema hivi: ndipo nilikuja kufunuliwa macho, Roho wa Bwana akanielekeza na kunionyesha, nikaona watoto wachanga, nikaona watoto wadogo ulimwenguni wanabadilishiwa mavazi na kuvikwa mavazi mengine. Nikaona watoto wengi wengi sana wanavikwa mavazi haraka haraka, upesi upesi. Yaani wepesi huo ambao niliona wakivika watoto hao ulikuwa wepesi unaopita mashini zote za ulimwengu. Ilikuwa ni tik-tak, yaani haraka haraka. Wakawavika watoto wadogo. Niliona watoto wadogo wengi sana. Ndipo nikaona wanawavika na watu wakubwa mavazi, ila watoto wadogo ndio walikuwa wengi kuzidi watu wakubwa. Mara nikaona wanapaa, wanapandishwa. Bwana Yesu atusaidie. Ndipo nilikuja kuona walipopandishwa na kuvushwa ngambo, nikaona walipandishwa mlima ambao niliwahi kuuona wakati nilipopewa ujumbe wa majengo ya nchi ya Kongo. Ndiyo niliona mlima huo wakati nilipoonyeshwa ujumbe ule niliosema hapa kwamba nimeonyeshwa wakijenga nchi ya Kongo juu kwa juu. Ndiyo mlima huo niliona wakivusha watoto wadogo hao waliovikwa mavazi na watu wakubwa pia waliovikwa mavazi kwa haraka haraka, ila watoto wadogo ndio walikuwa wengi. Ndipo nikaona wanapandishwa na kuvushwa mlima huo. Bwana Yesu atusaidie. Ndipo operasio hiyo au kazi hiyo ilipofanyika kwa haraka sana, niliona ilifanyika kwa wepesi na kwa haraka sana. Nikaona wamenyakuliwa watoto wadogo na watu wazima, lakini mbele ya kunyakuliwa walibadilishiwa kwanza mavazi. Ndipo walipomaliza kubadilishiwa mavazi watoto hao na watu wazima hao, ndipo nikaona wamepandishwa juu na kuweza kunyakuliwa. Mara nikasikia sauti ya Bwana ikisema ya kwamba Bwana Yesu ana kumbukumbu nyingi sana. Anamkumbuka bibi harusi wake ili aweze kumlaki hewani, aweze kukaa pamoja naye katika meza takatifu. Ndipo nilisikia kwamba Wajua, kijana anapomchumbia binti huwa kijana yule anatamani siku zifike haraka za harusi ili aweze kuambatana na kukaa na mke wake ambaye ni bibi harusi. Na zaidi ya hapo, Yesu ana haja kubwa sana, ana kiu kingi sana, anamtamani bibi harusi wake ili aweze kumnyakua sasa akaishi naye katika paradiso mpya. Eti kwamba namna tunavyoona mvulana na msichana wanapokuwa karibu ya kuunga ndoa au ya kukaa pamoja, kijana huwa anatamani siku hiyo ifike haraka. Kijana huwa anatamani sana kwamba iharikishwe siku hiyo ya harusi ili aweze kumpokea mke wake. Naye Bwana Yesu ana kumbukumbu nyingi za kumkumbuka bibi harusi wake, kwamba Bwana Yesu ana haja na furaha kubwa ya kumpokea bibi harusi wake ili amkumbatie, ili akae naye, ili astarehe mezani pake naye. Bwana Yesu ana haja sasa ya kumkaribisha bibi harusi wake ambaye ni kanisa. Kanisa tukufu takatifu alilolinunua kwa damu yake, kwamba Bwana Yesu ana hamu kubwa ya kumkaribisha bibi harusi wake mezani pake ili akae naye, ili aishi naye. Ewe mwana wa Mungu unayenitazama na kunisikia, usiache siku hiyo iweze kukupita. Jiandae mapema, jiandae haraka, maana punde kidogo tu bibi harusi wa Kristo atanyakuliwa aende kumlaki bwana harusi wake, maana muda umewadia, muda umefika, muda umefika wa bibi harusi kunyakuliwa na kwenda kuishi na mumewe. Yesu ana haja, Yesu ana kiu, Yesu anatamani bibi harusi wake aweze kumpokea. Yesu anangoja bibi harusi wake kwa hamu kubwa sana, naye anatamani siku hii ya unyakuo iweze kufika ili akae pamoja na bibi harusi wake karamuni. Hivyo ndivyo nilisikia sauti ya Bwana ikiniambia kwamba Bwana ana kumbukumbu nyingi kubwa za kuona bibi harusi ambaye Yesu Kristo alimposa kwa damu yake ya thamani pale Golgotha. Bwana na haja ya kumpokea bibi harusi wake. Uko wapi mwana wa Mungu? Jiandae haraka, jiandae haraka. Kanisa karibuni litanyakuliwa. Watakatifu karibuni tutaondoka. Kanisa karibuni litanyakuliwa ili tuende kumlaki bwana harusi hewani. Usichelewe na kusihi mpendwa, kwa siku hiyo. Usichelewe kwa unyakuo huo. Usichelewe kwa unyakuo huo.
Usichelewe tafadhali, usizubalishwe na ulimwengu. Mambo ya ulimwengu yasikucheleweshe kwa unyakuo huo ambao nimeonyeshwa. Usichelewe mpendwa unayenitazama, usichelewe, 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 usibaki huku duniani, maana kutakuwa ziki kubwa. Leo hii Wakristo wanazihakiwa, Wakristo tunazihakiwa na kuteswa, tunatukanwa, lakini watu wanaowatusi Wakristo hawajui jambo hili kwamba ikiwa kama mungali mnaona nafuu kwa ulimwengu, ni kwa sababu Wakristo hatujanyakuliwa. Ndio maana mungali mnacheza na ulimwengu, ndio maana mungali mnaona furaha kwa ulimwengu, ni kwa sababu Wakristo ndio wangali wanaziwia katika ulimwengu. Ila ninakutangazia, tukinyakuliwa, tukiondoka watakatifu wa Mungu, hakika mutatutafuta. Wewe ambaye una watusi wa Kristo, una wadharau wa Kristo, utawatafuta usiwaone. Utatamani kuwaona, hautawaona, kwa sababu hawa Wakristo, hawa watakatifu wa Mungu ndio wanaotuma tu Bwana haja leta vimbunga vya hatari. Bwana Yesu atusaidie. Unajua, Wakristo wakiondoka kwa ulimwengu, hakika ninakutangazia hizi ziki tunazoziona, haya mateso tunayoyaona kwa ulimwengu ni machache ambayo yako nyuma ya kanisa kunyakuliwa. Itakuwa ni mateso makubwa, ziki itakuwa kubwa nyingi. Taharuki mtakazoziona kwa ulimwengu zitakuwa ni taharuki kubwa za ghafla ghafla, za kufuatana fuatana. Uliye watusi wa Kristo utatafuta hilo jina tukinyakuliwa, utatafuta hawa watu kwa huba na hamu kubwa, hautawapata. Lakini kwa muda huu mungali mna watusi wa Kristo, mungali mnaona Wakristo kwamba ni upuuzi, mungali mnawaona watakatifu kwamba hatufai, kwamba sisi ndio tunaleta vurugu kwa ulimwengu wenu. Lakini vurugu ambazo zinakuja nyuma ya kanisa kuondolewa ulimwenguni, utalia yowe, utalia majonzi yasiyohesabika, utalia usipate wa kukufariji. Ndipo utalalamika na kusema, ole wangu niliye watusi wa Kristo, ole wetu tulioona kwamba Wakristo ndio wanasababisha vurugu kwa ulimwengu. Wangetuondokea basi ili tule raha ya ulimwengu. Ndivyo mtakavyosema mtakaobaki. Ila mutalia mkigeuza kauli za maneno yenu hayo mliyoyasema mabaya kwa ajili ya watakatifu wa Mungu. Mutajuta, mutalia, mtaomboleza. Hii dunia mnayoiona kwamba inapendeza, wakati watakatifu tutaondolewa, mutaiona chungu kuzidi, mutaiona kuwa ni chungu na chungu kweli kweli. Munaiona ni tamu kwa sababu Wakristo tungali hapa. Tukinyakuliwa na kuondoka kwenda kwa Bwana wetu Yesu Kristo, hii dunia mtaiona ni chafu kuliko uchafu wa toaleti.
Hii dunia mtaisikia ni chungu kuzidi dawa chungu zote mlizozikunywa. Hii dunia hii mutatafuta mahali pa kukimbilia, hamtawapaona. Chungeni tu kanisa liondoke, mutapata cha mtema kuni. Chungeni tu watakatifu tuondoke, Baba yetu atutwae. Mutasikia dunia hii namna ilivyowadanganya kwamba ni tamu, mutaisikia uchungu wake. Ungana nami katika maombi haya kwa muda wa huu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru, ninakutukuza, ninakusifu na kukusujudu, maana wewe ndiwe wa kuabudiwa milele yote na milele ijayo na hata milele yote. Ninakushukuru kwa kazi hii ambayo umenipatia kuifanya kwa siku ya leo, nami nimewafikishia watakatifu wako wapendwa wa msalaba. Asante kwa sababu umenineemisha kwa siku ya leo tangaza jambo hili ambalo umenipatia kwa njozi hii. Ushukuriwe Bwana, usifiwe Mfalme Mtakatifu. Niko mbele za watu wako na mbele zako zaidi. Nawaombea wandugu hawa wapendwa hawa wa kike na wa kiume ambao wamejiunga kwa kundi hili la Jesus is Coming Soon ambalo umenipatia kwamba nilisimamie kwa kufikisha mesaje yako na neno lako kwa watu wako. Na waombea watu hawa ambao wamejiunga kwa kikundi hiki cha Jesus is Coming Soon. Na waombea neema na baraka zako, e Bwana, zifuatane nao, ukawalinde na kila upotovu na kila ubaya. Uwaokoe watu wako hawa ambao wamejiunga kwa kundi hili kwa nia nzuri, wala si mbaya. Uwajalie mwisho mzuri, uwapatie mwisho mzuri Bwana Yesu. Hawa wandugu ambao wanao sikia neno lako unalolipatia kuwafikishia kupitia kundi hili la Jesus is Coming Soon. Yesu anakuja hima. Wandugu wote hawa waliojiunga kwa kundi hili, e Bwana, ukawajalie mwisho mzuri, uwajalie mwisho mwema. Nami ambaye umesimika kwa kundi hili kwa kufikishia watakatifu neno lako na ujumbe wako, usiniache nami pia, unijalie mwisho mwema kuliko mwanzo. Uwajalie watoto wangu wa kiroho na wa kimwili mwisho mzuri. Wewe ndiwe ulinipatia nafasi hii kwamba nitangazie watakatifu ujio wako Bwana Yesu. Baba, ninakushukuru kwa kazi nzuri hii ambayo umenipatia. Baba, ninakushukuru kwa watu wako hawa ambao umewaleta na kuwaunganisha kwa kundi hili la Yesu anakuja hima, Jesus is coming soon. Nawaombea amani watu wako hawa, nawaombea baraka, nawaombea ukingo, nawaombea protection yako Bwana iwe pamoja nao, nawaombea amani, nawaombea wokovu sahihi, nawaombea ukombozi wako uambatane nao. E Bwana, uyavute majina yao katika kitabu cha hukumu. Waandike majina yao Yesu Bwana katika kitabu chako cha uzima wa milele. Watu hawa ambao umewaleta kwa kundi hili la Jesus is Coming Soon, wajalie mwisho mzuri na watoto wao na jamaa zao, maisha yao yote na yakabidhi Mikononi mwako, e Bwana wa majeshi, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu uliyetuumba wanadamu kwa mfano wako, wape mwisho mzuri wapendwa hawa, nami pia unipe mwisho mzuri. Yesu sifiwe, Yesu sifiwe, Yesu sifiwe. Utakapokuja kuwatwaa watakatifu wako, usiwapitie Bwana, usiwapite wapendwa wa hawa ambao umewavuta wewe mwenyewe kwa kundi la Jesus is Coming Soon. Usiwaache Mwokozi, nami pia usiniache, watoto wangu siwaache, jamaa langu hili ambalo umenipatia katika kundi hili la Jesus is Coming Soon. Hili ni jamaa langu umenipatia, hawa ni watoto wako umenipatia, na waombea usiwaache wapendwa wangu hawa, usiwaache wasibakie katika taharuki hizo za ulimwengu zitakazotokea kwa ulimwengu tutakaponyakuliwa. Na kusihi Bwana uliyeniita kwa kazi yako hii, ukawapeleke kwenye nchi ya uzima wa milele. Waonee wapendwa huruma, hawa wapendwa wanaonifuata kwa kipindi hiki cha Jesus is Coming Soon. Nawatakia mwisho mzuri, na waombeeni mwisho mzuri. Bwana wajalie mwisho mwema, Bwana wapatie mwisho mwema, Bwana wasaidie, Bwana utusaidie sote kwa ujumla, tukaweze kuwasili kwenye nchi takatifu, paradiso mpya, tukaweze kukutanana huko, tukaulizane, mpendwa, na wewe umefika? Je, umeishinda ziki ya ulimwengu? Je, umeushinda upotovu na uongo wa ulimwengu? Itakuwa ni furaha kubwa, itakuwa ni furaha isiyopimika kwa mizani yote tutakapomuona mfalme mtukufu wetu Yesu Kristo. Tutarukaruka kama ndama zizini, tutashangilia na kuimba wimbo wa Musa, tutaimba wimbo wa mwana-kondoo. Ni ajabu kubwa kuona Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi, ukisimama kutuimbia wimbo. Haleluya, haleluya! Utatuimbia wimbo, wimbo huo, wimbo wa ushindi, wimbo wa Musa, wimbo wa mwana-kondoo. Haleluya, hosana mbinguni. Bwana utatuimbia wapenzi wako sisi tulioshinda ziki za ulimwengu. Utasimama utuimbie kama vile maarusi wa dunia una wa bwana harusi wanaoimbia mabibi harusi wao. Huo ni mfano ambao unaotuonyesha namna tutakapokuwa kwenye sherehe mbinguni, kwenye karamu ya mwana kondoo. Neno lako linasema eti Bwana utatuimbia wimbo, utatuimbia sisi mabibi harusi wako wimbo wa mwana kondoo, wimbo wa ushindi. Haleluya, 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 haleluya. Huu wimbo ambao Bwana wa majeshi utasimama utuimbie sisi bibi harusi wako, huu wimbo na utamani kuusikia. Watakatifu wako hawa nao wanautamani kuusikia na kuona namna utakavyotuimbia kwa kututuliza mioyo iliyochoshwa ulimwenguni. Asante Baba, asante Yesu, asante kwa wimbo mtamu huo, wimbo wa furaha na shangwe utakaotuimbia sisi wateule wako, sisi wapendwa wako, Sisi bibi harusi wako ambao tulijitenga na mambo ya mwili huu na mambo ya dunia hii chafu. Asante kwa wimbo wako utakaotuimbia bwana harusi. Asante Yesu, asante Baba yangu, asante mfariji wangu, asante Mungu wangu. Asante wapendwa, tutakutanana huko. Tuwe na imani kwamba tutakutanana paradiso mpya. Asante Roho Mtakatifu kufanya hivyo, kwa jina la Yesu mwombezi wetu, amen.